Naitwa George Nyahembe, ni mbunifu kutoka Arusha. Nimebuni vitu mbalimbali, miongoni mwavyo ni mashine ya kusaidia watoto njiti pamoja na mashine ya kusaidia kupumua. Wazo lilikuja baada ya kugundua kuna changamoto kubwa hasa maeneo ya vijijini, kwa sababu hizi mashine zinatoka nje na zinauzwa ghali sana. Serikali haiwezi kununua mashine za bei kubwa hivyo kuzipeleka kijijini. Kwa hiyo nikabuni mashine hizi ambazo zinatumika mpaka kwa zahanati za vijijini. Kwa mfano kama hii ya kupumua inaweza kutumia umeme, betri au sola. Na ukilinganisha za nje ambazo zinauzwa kuanzia shilingi milioni 22 hadi 72 za Kitanzania, hii hapa itauzwa kwa shilingi milioni 2. Kwa hiyo ni rahisi serikali kuchukua na kusambaza kwenye zahanati za vijijini. Na
Kwa hiyo inatumika kabisa, mtu akiwa anapata shida anaitoa anapata oksijeni.
ana shida ya kupumua kwa magonjwa kama ya kupumua kama kuumwa na nyoka wenye sumu, korona na kadhalika, zinasaidia. Kwa hiyo wito wangu kama serikali itaweza kuzipitisha kupitia mamlaka ya TMDA, zitaokoa watu vijijini, kwa sababu kama hapa zilipo tayari zimeshafikia kiwango kizuri na baadhi ya madaktari wameshazijaribu na wakasema ziko vizuri. Mtoto anapozaliwa ambaye bado ni njiti inabidi aingizwe huku, na kuna hii sensa hapa, hii anatakiwa afungwe kwenye mkono ili kuweza kusoma joto lililoko kwenye mwili wake.
Nikamwisha kopo shida kile.
Alafu kuna kipima joto kama hiki, hiki kinatakiwa kisome joto lililoko kwenye mashine ndani, na hii mashine inaendeshwa kwa mfumo wa kompyuta. Hapa ndio inaongoza kwamba joto linalotakiwa ni kiasi gani, unyevu ni kiasi gani, vinakuwa vimerekebishwa kwa hapa. Kama sasa hivi unasikia inapiga alarm, ni kwa sababu tumeifungua, inatujulisha kwamba joto lililoko ndani halitoshi, kwa sababu inapiga alarm. Joto kila kitu ikiwa sawa itanyamaza. Hizi zitasaidia mno, kwa sababu hospitali nyingi watoto njiti wamekuwa wakifa wengi sana vijijini huko, na mashine ziko hospitali za mjini tu. Kwa hiyo hizi kama zikipitishwa, zikipelekwa huko ndani, tutaokoa watoto wengi sana njiti ambao wanakufa, sababu haiwezekani serikali iamue kutoa ambulance labda huko sio wapi kukimbiza mtoto mmoja njiti Muhimbili, haiwezekani. Lakini hizi zikiwa pesa zitawaokoa.
Baba naona bei gani? Serikali inanunua bei gani? Serikali inanunua bei gani?
Hii hapa huko nje bei ni kubwa sana, ni kuanzia milioni labda 10 kuendelea juu, lakini hapa haitazidi bilioni 1 kama watachukua kwangu, na zitasambazwa nyingi zaidi. Kwa hiyo wale watoto watanusurika. Hii hapa wanaweza wakaingia hata wanne, kwa hiyo watakuwa wameokolewa. Huko nilikotokea mimi, hospitali zinazozunguka nimewapitia watu wanasema si hatuna, tunategemea hospitali ya rufaa ya Mount Meru huko Arusha. Sasa je, kama hospitali za pale mjini hawana, je za huko nje kabisa huko si wanakufa wengi? Kwa hiyo wakipitisha hizi zitasaidia kuokoa watu wengi.
Nenda kwenye hiyo ya kupumua hiyo.
Hii pia ni ya kupumua. Hizi pia upatikanaji wake umekuwa ni shida na gharama ni kubwa. Utakuta mtu akiwekewa kidogo kwenye mashine ni gharama kubwa sana, na lazima kuwe na mitungi ya oxygen. Hii nimetengeneza ambayo inatumia pia hewa ya kawaida bila kutumia mitungi. Kama hapa sasa hivi haitumii mtungi wa oxygen, ambapo sasa kutoka nje lazima kuwe na mtungi wa oxygen. Kama hamna mtungi wa oxygen haifanyi kazi. Kwa kuzingatia miundombinu ya vijijini, mitungi inaweza isipatikane. Lakini sasa hivi natumia hii hewa tunayovuta, ndio hiyo ambayo itaokoa watu. Na pia inaweza kutumia umeme, inaweza kutumia betri, inaweza kuwekwa kwenye gari. Kwa hiyo itatumika kwenye mazingira yote, kwa maeneo ya vijijini itaokoa watu wengi sana.
Sasa
Kwa sababu magonjwa kama ya corona hayachagui kijijini wala mjini.
ubunifu wako ni kuanzia mwaka gani
Kwa hii
Kwa mashine zako zote?
mashine zote mpaka za vifaranga ni karibu miaka 20 imepita. Lakini hizi hapa ni kipindi hiki kama miaka miwili iliyopita. Kuanzia mwaka mara ya kwanza zime mwezi wa tatu mwaka 20 mwaka uliopita 2021 ndio kwa mara ya kwanza zilitoka hadharani. Hii na hiyo. Kwa ni mwaka jana mwezi wa tatu. Na mpaka sasa hivi hii imeshafikia hatua ya kutambuliwa hati miliki yangu. Sasa niko kwenye mchakato wa mamlaka ya vifaa tiba ambao ni TMDA, ambao lazima wapitie taratibu zao. Sababu pesa inatakiwa, ndio nilikuwa nasubiri kama serikali itanifadhili. Sababu nilishiriki kwenye mashindano ya MATISATU kule Dodoma, ambapo serikali ilisema waliofika kule watafadhiliwa. Kwa hiyo kama watanipa ufadhili basi nitaendeleza na mpaka zitaingia wapi kusaidia watu.